Katika hatua nyingine ya kuonyesha ushirikiano wa karibu wa kiteknolojia kati ya Tehran na Moscow, Urusi imeizindua satelaiti ya mawasiliano ya Iran Nahid 2 kwenye obiti kwa kutumia roketi aina ya Soyuz 2.1B kutoka kituo cha Vostochny Cosmodrome. Kwa mujibu wa runinga ya taifa ya Iran, satelaiti hiyo ya kisasa yenye uzito wa kilo 110, paundi 244, imetengenezwa na wahandisi wa ndani ya Iran, ikidhihirisha maendeleo makubwa ya taifa hilo katika sekta ya anga. Kwa muda mrefu, nchi za Magharibi zimekuwa na wasiwasi kwamba maendeleo ya Iran kwenye teknolojia ya anga yanaweza kutumika kwa ajenda za kijeshi, hususan katika kuboresha makombora ya masafa marefu. Wakati Iran inasisitiza kuwa mpango wake wa anga ni wa kiraia, mataifa kama Marekani, Ufaransa na Uingereza yamekuwa yakihofia matumizi ya kisasa ya teknolojia hiyo katika nyanja za kijeshi, hasa baada ya matukio ya hivi karibuni ya kijeshi katika Mashariki ya Kati. Uzinduzi huo wa satellite umetokea saa chache kabla ya kuanza kwa mazungumzo ya nyuklia kati ya Iran na mataifa matatu ya Ulaya, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani yaliyoanza mjini Istanbul, Uturuki. Mazungumzo haya yanakuja baada ya mvutano mkubwa kufuatia mashambulizi ya Israel dhidi ya miundombinu ya nyuklia ya Iran katikati ya Juni yaliyosababisha mzozo wa siku 12 uliowalazimu Marekani kuingilia upande wa Israel kwa kushambulia maeneo ya kijeshi ya Iran. Katika historia ya maendeleo ya anga nchini Iran, Disemba mwaka 2024, Iran ilizindua mzigo wake mzito zaidi hadi sasa kwa kutumia roketi iliyotengenezwa ndani ya nchi. Septemba mwaka huo huo, satellite ya utafiti ya Chamran 1 iliwekwa angani kwa kutumia roketi ya Ghaem 100, kazi ya kitengo cha anga cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC. Uzinduzi huu una maana tatu muhimu. Moja, unaashiria uwezo wa Iran kujitegemea kiteknolojia licha ya vikwazo vya kimataifa, jambo linaloweza kuimarisha uchumi na miundombinu ya mawasiliano. Mbili, ushirikiano wa karibu wa anga kati ya Iran na Urusi ni ishara ya kuimarika kwa ushawishi wa kambi ya Mashariki katika dunia ya sasa yenye mpasuko wa nguvu. Na tatu, unatoa changamoto mpya kwa usalama wa kimataifa, hasa kwa mataifa yanayohofia mpango wa silaha wa Iran. Katika dunia ya sasa yenye ushindani mkubwa wa kiusalama, kisayansi na kidiplomasia, uzinduzi wa satellite ya Nahid 2 unaashiria mengi zaidi ya tukio la kawaida la anga. Ni ujumbe kwa dunia kwamba Iran inaendelea kusonga mbele kwa kasi katika teknolojia licha ya shinikizo na vikwazo vya kimataifa.